Baadhi ya wenyeviti wamekamatwa na kubambikiwa kesi ambazo kimsingi si kesi rasmi.
Hali hii imemfanya mwenyekiti wa CCM Kiteto kueleza ukweli kwenye kikao cha baraza la madiwani mbele ya mkuu wa wilaya hiyo kuwa kwa sasa imezuka tabia za baadhi ya wagombea kuchafuana wenyewe kwa kubambikiziana kesi.
Sasa hivi kuna tabia ambayo imejianzisha na sikuipenda sana. Wagombea wetu wa wenye viti ambao wanagombea wameshachukua fomu, wameanza kutengenezewa figisu figisu za kukamatwa kamatwa. Kama akimuona huyu mgombea amuungi mkono labda mheshimiwa diwani aliyokuwepo madarakani, wanafanya hujuma kuhakikisha kwamba haendi kwenye uchaguzi. Sasa hili jambo limetokea Matui na leo limetokea Sunya. Kuna mgombea wa kijiji cha Samatwa jana amechukua fomu, leo amekamatwa kwa kosa tu kwamba anashtakiwa kuoa mke wa mtu ambaye alimuoa toka mwaka jana. Kwa sasa wagombea wetu wote waliochukua fomu hatutamani akamatwe hata mmoja, na hatutaki.
Kwa kweli swala la kamata kamata halifurahishi, kwa sababu kama saa hizi ni muda wa kuchukua fomu, unapoanza kuibua tuhuma za watu tofauti tofauti, hasa wakati wa uchaguzi na kutaka kuwabambikia watu kesi, kwa kweli swala hilo na hata mwenyekiti wetu wa chama amelikataza.
Utulivu wa nchi ndio unaofanya nchi iweze kupata maendeleo. Lakini nchi ikiwa na vurugu, maana yake yale yote ambayo tunaona kama ndio maendeleo yetu tuliyoyafanya yataharibika.
Kisha hapa mkuu wa wilaya ya Kiteto Remidiusmwema akatoa maelekezo ya serikali.
Kwa nguvu na jitihada zote tulizozitumia kwenye hatua ya uandikishaji, maana yake hao watu tutahitaji pia jinsi walivyo waende kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tunafahamu kuna hatua mbalimbali sasa hivi huko kwenye hatua za vyama vya siasa kwa ajili ya kutafuta wagombea hao ili tuelekee kwenye hatua zinazofuata. Ni wasihi waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali tuendelee kushirikiana kwenye hatua hiyo ya kuhamasisha wananchi, hasa itakapofikia hatua ya kwenda kupiga kura.
Baadhi ya wenyeviti waliomaliza muda wao na hapa wanatoa hisia zao.
Uchaguzi wa serikali za mtaa 2024 ambao unaendelea kwa kipindi hichi, kwa nafasi za uwenyekiti imekuwa ni tishio sana kupitia madiwani. Na kwa nini zimekuwa ni matishio? Inaonyesha wazi madiwani wengi hawajiamini kwenye uchaguzi ambao unakuja. Kwa hiyo wanaona kipindi hichi ni kipindi cha kutengeneza safu yao kwa ajili ya kuja kujitetea kwenye uchaguzi wa 2025.
Kwa hiyo madiwani sasa hivi wengi wamekuwa ni vitishio kwa wagombea. Yaani sasa hivi wagombea wengi waliochukua fomu wanataka yani madiwani tuwaabudu kama Mungu watu. Yaani usipomwabudu diwani, yani diwani anakuhakikishia kwamba nitahakikisha jina lako halitarudi.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.